Jamani, watumishi wenzangu, tumeshakabidhiwa wanafunzi 142. Tumeongezewa wakazi wa mkoa wa Manyara 142. Na wakazi hawa ni watoto. Hakuna wakazi wagumu kama watoto. Unajua watu wazima tukikaa tunahangaika sisi watu wazima, sisi atajijua. Sisi tunasema pale mwalimu akija atajijua. Sisi tumeassume kama atafanya usafi mwenyewe. Lakini hawa watoto 142 tuliokabidhiwa na taifa hili ni kuwa kwanza tuishukuru serikali kwa kuiona shule yetu hii tumeimaliza, tumefikia kiwango hiko na imetukabidhi hilo jukumu. Kwa hili jukumu ni letu sote. Linahitaji ushirikiano wa hali ya juu mno ili kwanza kabisa tuwapokee kwenye mazingira mazuri, wapate mahali pa kulala pazuri, wapate chakula kizuri na waishi katika maisha yao ya kukaa hapa ya kusoma vizuri. Sitataka kusikia mimi mwanafunzi karipoti hapa baada ya wiki moja anataka kuhama. Hilo sitaki kulisikia. Nataka mwanafunzi akifika Manyara Girls ajihisi kabisa with that uniform ya Manyara Girls amefika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Na hilo liko mikononi mwetu, la kuwafanya watoto hawa wakae hapa comfortable, wasihame shule yetu, walimu wafundishe vizuri, liko mikononi mwa hii timu ambayo tumekutana hapa sasa hivi, tukiongoza mheshimiwa mwenyewe DC wa wilaya hii yuko hapa wiki hii nzima, na leo tangia asubuhi yuko hapa. Sasa tunajipangaje? Tumeshayaona yote haya ambayo tunasema haya sio mapungufu, yanatakiwa kumaliziwa. Mimi hapa siiti mapungufu kwa sababu tayari tumeshaanza ujenzi na tumeshamaliza, lakini kuna ile kumaliza, yani kuna kumaliza, alafu kuna kumaliza kwa mwisho, alafu kuna kumaliza kabisa. Hata tuko kwenye kumaliza ile kabla hatujafika mwisho. Ndio haya ambayo inabidi jamani, watumishi wenzangu, niombe sana tujitolee zaidi. Tumejitoa zaidi, lakini tujitolee zaidi. Kuanzia Jumatatu ya kesho kutwa, in fact kuanzia kesho, leo hii najua mtakaa mtajipanga, lakini mimi natoa maelekezo kuanzia kesho hapa panatimua vumbi. Tukishatoka kanisani tu tuko hapa. Mkurugenzi, halmashauri ihamie hapa. Mwalimu, madarasa yahamie hapa, tutafundishia hapa hapa. RS, afisa elimu, idara yako yote ihamie hapa. Mainjinia wote mhamie hapa. Kwa maana ya kama tunaweka malengo ya kazi from Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku ya Ijumaa tunaikabidhi hii shule kwa mkuu wetu wa mkoa. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Tunaikabidhi shule hii ikiwa tayari ni safi, ikiwa tayari chakula cha kupikia wanafunzi kiko store, ikiwa tayari masufuria yote na wapishi tayari wako jikoni, ikiwa tayari sick bay ina daktari, vitanda pale vipo, ikiwa tayari maji yote tumeshafanya testing ya maji, tumeshapasua mipira, tumeshafanya replacement ya kila kitu. Kwa hiyo kwa maana hiyo hakuna kulala. Sioni muda wa usingizi hapo, siuoni. Kwa hizi siku 7 zilizobakia, siuoni. Kama ni mataa, TANESCO anatokea lini umeme?
Yupo meneja.
TANESCO manager kumbe, lini unatokea umeme hapa? Sisi tunahamia kukesha hapa.
Umeme upo mkuu, isipokuwa ni kusambaza tu kwenye madarasa ambapo timu zetu zipo zinaendelea kusambaza.
Sasa ziendelee zitusambazie, kwa sababu tutagawana sisi hapa madarasa. Kila mtu hapa yani kila mtu atakuwa na eneo lake. Kuna atakayekuwa na darasa, atakayekuwa na bweni, atakayekuwa na huu uwanja, atakayekuwa sio na shimo, kila mtu atakuwa na eneo lake. Sasa kila mtu anatakiwa kufanya kazi usiku na mchana. Na hiyo ndio nataka DC. Sitaki ile kazi ya pamoja. Nataka uniambie madarasa haya hawa ndio wasimamiaji. Sijui nyumba za walimu hawa ni deal na mtu perpendicular. Hii kudeal na nyinyi wote sitaweza.
Ni kweli.
Kenge, paka, sijui mamba atakuwa jicho mwingine hapa hatumuoni. Kila mtu atakuwa mzigo wake. Yaani kila mtu identify kabisa fulani bin fulani. Wewe ni bweni hili.
Sawa.
Kwa maana ile bweni lako ulilopewa sasa unacheki kuanzia ukuta wa juu mpaka wa chini. Na siku nikija hapa kuna nini, wewe sitaki mimi timu yote ituzunguke hapa. Kila mahali nitakuta mtu wake. Ndio aniambie mbona hichi kitasa hapa hakipo? Mbona huu mlango hujafanywa finishing? Nataka tuwe katika style hiyo ili kila mtu awajibike. Sababu kuna wengine wenzetu hapa tutaongea haya tukitoka tu hapa hatuwaoni mpaka tena anasema na simu anakwambia nilikuwa hospitali naumwa. Jumatatu ndo anakuja kuibuka. Tumeshafeli. Kwa hiyo jamani, naomba nisisitizie sana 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 tufanye kazi kwa ushirikiano karibu sana. Mimi mwenyewe timu yangu ya RS itakuweko hapa pia.
Kuanzia Jumatatu. Sasa tena mambo kwa tunapokea ripoti mkuu, hakuna, wanipe ripoti wakiwa site. Yaani kila mtu sasa anarudi site. Mimi mwenyewe hapa msinishangae na hidi Jumatatu hapa mimi muda wowote niko hapa. Kwa hali tuliyofikia sasa hivi ni kujipanga kupokea watoto wetu hawa tuliopangiwa katika mazingira, wakute mazingira mazuri. Yaani Manyara Girls iwaka kama ambavyo sasa hivi majengo yanavyowaka haya. Hata watoto wale wanawaka. Uniform zao ni nzuri mno. Wafike siku wanapiga parade hapa ile Jumatatu ile. Wanaanza lini shule? Rasmi tarehe 1.
Tarehe 1 Jumatatu ijayo.
Ambapo sisi sote tutakuwa tuko hapa. Tunawapokea sasa siku hiyo. Wanapiga parade hapa safi. Kwa mkoa hapa wanakabidhi shule yao. Mambo yote yanakwenda vizuri. Tena inakwenda live siku hiyo. TBC. Kama Manyara Girls leo hii imeanza rasmi masomo na wanafunzi kama hao mnavyowaona hapo, shule iko safi na vitu viko vizuri. Tunaweza hatuwezi?
Tunaweza.
Basi hilo ndio nataka kutoka kwenu. Baada ya kusema hayo.